Tunaambiwa ya kwamba Swahili Kid Album ni mkusanyiko wa nyimbo kadhaa, yani tofauti ya nyimbo. Kunayo bongo, kunayo singeli pale, kuna amapiano, afro pop, zuka na zinginezo. Sasa kwa leo ngoma ambayo tunaisikiliza ni track number 4, Mpeni Taarifa. I say Dvoice wakuja na maukali bana, ameshirikisha mkubwa wake pale hivi ajulikanaye kama Mbosso Khan Mshedede pale. Mpeni Taarifa ni ngoma ambayo imeachiliwa 40 minute. Wapi makofi ya kwetu leo? Tumefaulu kukuja mapema mapema mapema. Imeachiliwa 40 minute pale hivi, kwa hizo 48 minute iko na 13,000. Ese jamaa anakuja na ubadi hasa hapa wanapoegeneza kufika 200,000 subscribers. Jamaa na uzito huyu. So ukisikiza story ya hii ngoma unaambiwa kwamba pale mwanamke unapopozwa pale lazima upendeze, hata kama upozi saa hiyo hiyo kwa ndoa lazima ukae ukipendeza, upendeze ili kumfurahisha mwanae. Ila kwa ushauri wa pili pale hivi Dvoice nakwambia kwamba mpeni taarifa ambaye anaishia naye manake yupo sana, manake haifai kujipa stress, manake maisha ya sasa ya ndivyo ilivyo, lazima kujani kuishia ni kama ndio fashion. I say akuja na mashairi kaka wetu hapa huyu. Ningependa bila kupoteza wakati nikusomee comment section ili maneno yasitutoke kinywani mwetu bila kupoteza wakati. Tunaangalia fan wa kwanza pale anajulikana kama Monica anasema at least leo nimepewa my favorite ambayo anapenda pale. Kuna The Real Philip anamwambia this talent artist from Wasafi has killed it again. Manake jamaa hajakuja kubembeleza, amekuja kutisha zaidi. Ajulikana kama Dvoice manze. Hakuna Mombasa kale anasema bongo amapiano hit different from KE. Si jamaa amekusanyia mafano wake kutoka Kenya. Kuna Arnold anasema definition of good music, afu anamwekea pale emoji vya za upendo, yani positive positive vibe. Kuna Matejo anasema ambao mnapenda muziki mzuri tujuane kwa like ama ya makopa kopa. Kuna wengi wanapenda wana appreciate sana effort yake Dvoice, maana yake jamaa hata ukiangalia kwa muziki kuna ile kukua na vibe, yani jamaa angalia akapunda vibe all the way. Kuna Harrison Muturi anasema this guy almost sing like Diamond. I hope he respect Diamond even at the peak of his career. Jamaa naye pale anaongea uzito sana manake ukiangalia kama fashion ama vibe lake pale hivi mtindo wake wa manguo pia anamwiga sana bosi wake nani Diamond Platnumz, manake ndio maana anakuja na ukali sana. Anasema voice ya Mbosso pale imetisha zaidi, kafaa ikafanya mziki huo mnene wajulikana kama Lakme. Anasema pale maneno yake. Kuna Shadley anasema me and my village people we approve this positive positive vibe. I say thank you for your time till next time.